Godhana Daye mtukufu. Ujumbe mfupi tu ningeweza kuwapatia ni kwamba msiwe na hofu wala msiwe na shaka. Barabara tushasafisha, saa hii safari inaelekea Ikulu, na anayetupeleka Ikulu si mwingine ni Daktari Nuhu Nassir. Wakazi walioko baina ya Maweni kuja mpaka Handampia anapotoka gavana, tushakubaliana sisi ya kwamba gavana hatumtaki tena, tushampeleka yeye nyumbani, lakini tunataka msaada kutoka kwenu. Mko tayari mshirikiane na sisi kumpeleka nyumbani? Mko tayari? Basi hiyo ndio kauli mbiu ya kwamba tuliyoshuhudia leo, si siku ya kuyasema, lakini cha msingi ni kwamba mjue tu kwamba tunamhakikishia kwamba kura zote za kutoka sehemu ile mpaka kukuja mpaka hapo sehemu ya Handampia zinaingia kwa daktari, sababu yeye ndiye ambaye ana maono, yeye ndiye ana mwamko mpya, yeye ndiye amechapa ukabila akaupeleka mbali, yeye ndiye ataenda kuamsha wakulima wawe na mbinu za kisasa za ukulima, yeye ndiye anaenda kutengeneza mahospitali wagonjwa wasiende tena sehemu za mbali kutibiwa, yeye ndiye anaenda kuamsha ambulance zote za Tana River zifanye kazi, yeye ndiye anaenda kuhakikisha watoto wenu skuli hakutakuwa na hata mmoja ambaye atalia kwamba amekosa school fees japo ya university. Yeye ndiye anaenda kuleta utaalamu mpya katika kizazi kipya kitakachokuja katika maisha yetu ya wakazi wote wa Tana River, bila ubaguzi, bila chuki, atende haki kwa kila mmoja wetu aliyoko katika nchi ya Tana River. Kwa hivyo tumekuja hapa kushuhudia ya kwamba leo ameungama kisawasawa ya kwamba jamii hii ya Wailwana kwamba watakuwa ndani ya serikali na wako ndani ya serikali na mpaka dakika ya mwisho watakuwa ndani ya serikali bila ubaguzi na chuki, na ataungama vile vile na jamii zote za Tana River kuhakikisha kwamba jamii zote za Tana River ziko na usawa. Kwa hivyo hamubahatishi hapa, hapa hamubahatishi. Kijana safari hii ni Dr. Nuhu Nassir. Msije mkadanganywa danganywa na watu wengine ambao wanakuja na pesa, nasikia walikuwa hapa mjirani hapa, watakuja hapa wamwage pesa ambazo miaka 5 hatujaziona, mlikuwa mna rebanguzi. Sasa zile pesa za rebanguzi ndiyo ziko sasa zinatembea hapa, zitakuja hapa, sisi tukiondoka tu zitakuja. Basi msije mkadanganywa mkapoteza maisha ya wakazi wa Tana River kwa ajili ya shilingi 5. Tuko pamoja inshallah? Tuko pamoja inshallah? Basi tarehe 9 mwezi huu, tarehe 9 saa 12 juu alama, kila mmoja wetu awe kituoni, na jina si lingine ni la nani? Ni la nani? Nataka kuona kura za Dr. Nuhu tafadhali. Kila anayempenda Daktari Nuhu Nassir ainue mkono wake juu. Hatubahatishi safari hii sisi. Tumelia miaka 5, tukalia miaka 5 ingine, ndani ya miaka 10 tunasumbuka sisi. Lakini sasa tatizo tunaliondoa safari hii. Tuko pamoja inshallah? Asanteni, shukrani.